Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio ili niweze kukumegea ile ambayo yanazidi kujiri katika taifa letu la Kenya. Mpenzi mtazamaji, taifa la Kenya chini ya uongozi wake Rais William Ruto tuko pabaya. Tuko pabaya, na nitarudi kusema kwamba ama nitarudia kusema tuko pabaya. Kenya under President Ruto's watch is a crime scene. We have no country here. President Ruto alisema kwamba kipindi cha kampeni kwamba serikali yake ya Kenya Kwanza ikiingia mamlakani, kitu cha kwanza kabisa ambacho watamalizana nacho ni corruption. Lakini chini ya miaka mitatu ambayo ama miaka miwili ambayo wamekuwa mamlakani, corruption imeweza kukithiri katika taifa letu la Kenya. Nataka uweze kuangalia hapo kitu ambacho ninaomba tuweze kuzungumzia. MPs were shocked to learn that the Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs spent cash 1.6 billion in the fiscal year 2023-2024 to count the fish in the Indian Ocean. During a parliamentary session, CS Hassan Joho explained that the fish stock assessment was a global practice crucial for attracting investors and setting up a marine licensing regime. Kwa wale ambao hatujaweza kuelewa hichi kimombo, taarifa ambazo ziliweza kutoka bungeni zilisema kwamba wabunge waliweza kushtushwa kwamba Wizara ya mambo ya uchimbaji madini pamoja na maritime, yani ya uvuvi, ambayo inaongozwa naye Hassan Ali Joho, waliweza kutumia takriban ya shilingi bilioni 1.6 katika mwaka wa bajeti wa mwaka 2023-24 ili kuweza kuhesabu samaki ambao wako katika bahari India. Umaisikia hicho kitu kweli? Umaisikia eti kwamba serikali inatumia shilingi bilioni 1.6 kuhesabu samaki? Just imagine, tangia nizaliwe hii leo ndio nimeweza kusikia kwamba kuna pesa ambazo zinatengwa kando kuhesabu samaki, na wala sio samaki kwenye kidimbwi cha kufuga samaki. Samaki wanahesabiwa upande wa Indian Ocean, yaani watu wanaajiriwa wanaingia Indian Ocean. Just imagine Indian Ocean yenye imeweza kuguza Kenya, ikaguza Tanzania, ikaguza Malawi, ikaenda South Africa pamoja na kwenda hapo hivyo. Eti kwamba kuna watu ambao waliweza kuajiriwa na serikali ya Bwana Ruto mwaka 2023-24 kuweza kuhesabu samaki ambao wako kwenye bahari India. Samaki wa kwanza, samaki wa pili, samaki wa tatu. Na umuhimu wa kuhesabu samaki, Bwana Hassan Joho anasema hivi, eti kwamba ni kuweza kuvutia watalii, to attract, okay, kuvutia watalii pamoja na kuweza kuvutia wawekezaji. Yaani, wacha nikuulize wapenzi watazamaji, do you trust that 1.6 billion was used to count the fish in Indian Ocean? Unaamini kwamba shilingi bilioni 1.6 ziliweza kutumika kuhesabu samaki kweli kwenye bahari Hindi? Hakuna bana, Wakenya si wajinga.
Yaani ndio maana nimeweza kuanza kanda hii kusema kwamba Kenya under William Ruto's watch is a crime scene. Chochote kinaweza kikatokea na wanatafuta explanation ambayo haiko. Hata kama waliweza kuingia kwenye bahari Hindi kuhesabu samaki, pesa hizo hazingefika mahala ambapo zilifika 1.6 billion. Ni kumaanisha kesho kesho tutaambiwa kwamba Wizara ya Tourism imeweza kutumia maybe shilingi bilioni 2 kuhesabu mifugo wote ambao wako nchini. Wanahesabu ndege, nyuni wale wa huko juu angani, wahesabu vitu ambavyo vinaitwa zebras, wahesabu donkeys, alafu watuambie idadi, watuambie wameweza kutumia shilingi bilioni 2. You know, this is a crime scene, na nimeweza kufananisha hichi kitu kuelekea mwaka 2020 kipindi kile cha corona. Nani anakumbuka Mutahi Kagwe? If you don't, if you, alikuwa anasemaje? If you take this corona normally, it will take you, it will treat you abnormally. Ule boy alikuwa anatuambia tuvae mask, tunawe mikono. Mwenye alikuwa na update kila siku eti kwamba oh, sijui leo tumeweza kupata 48 corona cases, mpaka watu wakaanza kujiuliza kwani walikuwa wanapimia wapi? Kile kipindi cha Mutahi Kagwe, kuna kipindi kimoja Mutahi Kagwe aliweza kuja hewani na akasema kwamba Afya House Nairobi, Health Center Nairobi, waliweza kutumia shilingi milioni 4 kwa siku kuweza kukunywa chai. Yaani mtu ameketi tu kwa ofisi na kikombe cha chai, wanakunywa chai ya shilingi milioni 4. It is the same now, tunaambiwa kwamba 1.6 billion ziliweza kutumika kuhesabu samaki na wala sio kwenye vidimbwi vya kufuga samaki. Samaki kwenye bahari India, ama ukipenda bahari Hindi, tunaibiwa tukiangalia. Unaona, William Ruto ameweza kununua ndege sita. Ndege sita, sio helicopter, planes, ndege sita. Hizo pesa anatoa wapi? Ama kila ministry ameweza kuiwekea kwamba wampe kiasi fulani cha pesa. Sasa kama wizara ndizo ziko na ufisadi, tutamalizaje ufisadi katika taifa letu la Kenya? Do we have hopes za kuweza kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya? Kipindi ambapo shilingi bilioni 1.6 zinatumika kuweza kuhesabu samaki. Pesa hizo bilioni 1.6 zinatumika kuweza kuhesabu samaki kipindi ambapo Wakenya hawana ajira. So unajua millions of Kenyans outside there wenye wameweza kugraduate hawana kazi. Na Rais Ruto aliweza kuwapea ahadi kipindi cha kampeni kwamba atawapea kazi. Hadi sasa hivi hajaweza kuwatafutia hiyo kazi. President Ruto aliweza kuwaambia wananchi kwamba atapunguza ushuru. Instead ya kupunguza ushuru, ushuru umeweza kuongezwa. President Ruto aliweza kuambia kwamba atawatafutia mama mboga mtaji ili waweze kuanzisha biashara. Hakuna mtaji. Rais Ruto anawatoza wananchi taxes mpaka za kujenga nyumba. Je, yaani tunatozwa tax, yaani tunatozwa tax ziende kuhesabu samaki? Wangetumia shilingi kama milioni 2 hapo tungenyamaza. Bilioni 1.6. Do you know how many millions are counted to make a billion? Si hizo pesa zingetumika kuweza kuunda ajira? Si hizo pesa zingetumika kuweza kurahisisha mfumo wa elimu wa shule za university? Do we have a country here? Je, tunaweza tukamaliza kitu ambacho kinaitwa ufisadi kweli katika hii serikali? Ni ombi tu ama ni swali tu na kuuliza, je, kama wanatumia shilingi bilioni 1, 1.6 billion, niko na bairo kweli? Yaani 1.6 billion kuhesabu samaki, samaki mmoja, samaki wawili. Yaani kuna mtu mwenye yuko ndani ya bahari Hindi anachukua samaki moja na muhesabu moja, 2, 3 mpaka wanatumia shilingi bilioni 1.6. So I will keep on updating you Kenyans what is happening in Kenya. So kitu ambacho mimi nahakikisha ni kwamba nawapea civic education jinsi ambavyo pesa zenu zinazidi kutumika vibaya. Just imagine unatolewa ushuru ukiwa na imani kwamba ushuru ule utafanya kazi, ushuru ule unaenda kuchafuliwa na tunadanganywa tu kwamba umeweza kutumia mabilioni mabilioni kuweza kuhesabu samaki. What is your take? Unaweza ukasema, what is your comment by the way? Unaweza ukakubaliana eti kwamba walitumia bilioni 1.6 kuhesabu samaki? See you in the next video.